Omena ameambia bibi kwa nyumba, mama weka tu maji ya unga na kuja na nyama. Alafu niambie Bishop, unajua Sakwa ndiye alikuwa nilipe deni yangu na Sakwa naye ameniambia mwenye alikuwa mpe, Bishop, neema tu.
Neema ikutoshe. Neema itoshe.
Utapigia mama simu, ndugu amefurahi hapo nyuma. Ni kama ashaipitia kiwango. Sijui utaambieje mama na sijui utakuwa mgeni wa nani. Na unajua wake wetu nao wanakuanga funny. Washaambiwa sukuma, leo si hatukuli leo sisi si masungura. Asha rusha huko. Ashachokoza huko. Sasa mtu wa Mungu, utaingia kama panya kwa hiyo nyumba. So tuwache expectation. Sikiza, Mungu aliita wewe. Anataka kutumikia wewe. Hello. Don't be rejects. Usiangalie vile Sakwa anahubiri, pia na sasa unataka kuhubiri kama Sakwa. No. Mungu anataka kutumikia wewe. Kama unaongea Kiswahili ya Kiluhya, wewe hubiri tu na Kiluhya na kanema katakuchako tu na mambo itaendako tu mzuri na anointing itashukako tu na your life will never be the same again.
Ongea.
Wacha kufake, just be you.
Sikola.
Mungu alikuita akijua uko na huo unyonge.
Leta kimeru yako tu hapa.
Aliita Musa akijua Musa ni stammerer na anamtumia. Amekuita anajua hujasoma. Wewe wacha kusimama mbele ya watu waambie unajua sijasoma. Hiyo sio shida ya hao watu.
Toka hiyo Hey.
Shida ya hao watu, Mungu amekuinua uwanenee, wanenee. Just serve them. Wacha na excuse bwana. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Karibu niingie kiroho lakini wacha nikufunze. Leadership number 1. Hapo mahali pa expectation. Leadership is loneliness. Leadership ni upweke. Usiwe danganywa uko na watu, hauna. Ati mimi niko na watu 300. Ulizaa wapi? Wanani? Ameno. Kikiumana tu, AP atatoka tu hapo, ataenda evangelical hapa aseme Bwana asifiwe. Wiki mbili sijakuwa nikiingia mahali, Roho amenituma hapa, sijui ni Roho Mtakatifu ama ni Roho. Alafu washenzi wako na hujui huko amekimbia nini. Tafadhali, leadership is a lonely thing. So realize you are alone. Bwana asifiwe. Yesu alitembea na wanaume 12. Mwingine akamwambia, Bwana, tutakuwa na wewe, siwezi kukuacha hata nini ifanyike. Lakini wakati aliona kiboko imeangukia Yesu ya kwanza, pia akasema huyo mjamaa hata hatuna na yeye urafiki. That is leadership. There is a day tulikuwa kwa kesha. That is a true story. Tulikuwa na kina Obasia. Hiyo kesha hatukuwahi imba, hatukuwahi hubiri. Yaani wakati nilianza kuimba wimbo wa kwanza ndio tuanze ibada rasmi, msichana akaanguka kwa pepo. Tukaanza kutoa pepo. Tulikemea kuanzia saa 3 usiku. Ikifika saa 6 tulikuwa kama watu 40 kwa ibada, tumebaki watu 16. This is a true story. Sababu jamaa wanaangalia msichana amekufa. Mbona anasema hii ni police case. Hamimi njerandola. There was a lady, a very good friend of mine. Alikuwa ametuambia ikifika asubuhi unipatie fare, sababu alikuwa mjamzito na alikuwa anaishi satellite. But huyo msichana alienda saa 8 mguu. Na saa 11 alikuwa ameitisha fare. Huyo msichana alikuja kuamuka saa 1 asubuhi. Nilikuwa nimebaki mimi na mke wangu huyu Collins na Obasia na ndugu yangu wa kuzaliwa. The rest, amen. Leadership is a lonely thing. Usiwe jidanganya tuko na watu.
Okay.
Kikiumana, utasimama peke yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Number 2, leadership is often a thankless office.
Sure.
Wewe kuwa mchungaji hakuna mtu atakushukuru.
Hakuna.
Na akikushukuru ni mmoja kwa 100.
Na anakushukuru wakati mambo ni mazuri.
Mazuri.
Wacha kaumane sakwa. Ndio utajua yale ambayo yamekaa kwa mioyo ya wana gospel team. Wanajua vile unakula, vile unapendukanga, ndio utajua wanakujua. That is why mchungaji wako akianguka kwa dhambi pa, nilijua. Kwa hivyo kuna yale ambao wanafanya nini? Wanajua. Lakini kwa sababu mambo bado hiyo siku bado wanajifanya hawakujui. Tunajua. Kwa nini unajua saa hizi? Wewe tunakujua.
Tulijua.
So leadership is a thankless office. In any office. Paka hata kwa ndoa. Unaweza pata mama amepambana, wamejenga, wamefanya nini, akimaliza kumzee kunaoa. Ama vice versa.
Sikola vizuri.
Leadership. Unaweza somesha mtoto aende university, akipata kazi akwambie mimi hata baba wewe mimi ilikuwa bidii yangu.
Hata sikujui.
Leadership is a thankless office. What am I saying? Take good care of yourself. Wanaume, fatherhood is a lonely act.
Sure.
Wanaume, Bwana asifiwe.
Amen.
Wale wako na wazazi wote wawili, inua mkono wanaume. Kama bado uko na wazazi. Wanaume, wanaume. Okay. Wangapi wamepigia mama yao simu this week?
Hapo sasa. Sijapiga mimi.
Mama, thank you. Wangapi wamepigia baba zao simu? Unaona mikono imerudi chini. So mwanaume unapata kwamba nobody appreciates you. Hata hiyo simu utapata saa walipigia mama, wakaongea na mama, wakaongea, wakaongea, ndio saa wakasikia sauti ya mzee akasema babako hapo. Mupatieni msalamia, ambie mzee uko mzima, nitakupigia.
Bishop. Alikuwa ananiomba pesa.
Eh?
Alipiga simu, alikuwa anataka pesa.
Oh, mzee ndiye alipiga simu. Kwa hivyo mzee ndiye alipiga simu. Thank you. Unajua kitu moja, na huyu ndugu hajui uongo. Ako tu hivi hata kwa nyumba. Hajui uongo. Na saa kwa mwezi panga naye siri. Saa kwa unaenda mbinguni. Huyu anaenda mbinguni. Number 3. People will disappoint you.
Aha.
Hello. Kama leo we were disappointed.
Disappointed. Aha.
Lakini as a leader kwetu sasa sisi ni normal tu. Tulielewana saa 2. Mtu wa Mungu saa 1:58 Bishop alikuwa hapa.
Shalom.
Warembo akaingia, Sakwa akaingia. Sisi tulikuwa hapa maandalizi na Jeffrey na Overseer na Walter.
Mateko alikuja nyuma yangu.
Skola amekuja kama mumeanza.
Huyu alikuja nyuma yangu.
Oh, huyu alikuwa nyuma yako.
Eh.
Ndio nimesema Sakwa hapendi uongo.
Eh. Eh.
Leadership, people will always disappoint you. Mumeelewana kwamba tunachanga shilingi 200 200.
Hapo sasa.
Kuna mwenye atakwambia nilipatako tu 50. Lakini mwenye alipatako 50 akitoka hapo anaenda kupeleka kwa chama 5,000. Na hiyo mtu akipata shida anakuambia mimi sinako rafiki, ni watu wachache tu. My friend, yale unataka kanisa ikufanyie, ifanyia kanisa kwanza. Wakati ukifika utafanyiwa tu. Sawa sawa. So people will always disappoint you, my brothers, my sisters. Hiyo hata isikutishe. Sawa sawa. D, people will hurt you intentionally and otherwise. People will just hurt you. Watu watakuja kukujeruhi makusudi. Kwa hiyo mtu anauliza, kwani apostle pia unakasirikanga? Kamwambia sikiza, mimi moyo umeokoka unaenda mbinguni, lakini mkono nilipewa kunilinda.
Umenisikia? Mkono nilipewa kunilinda na moyo ni wa kwenda wapi? Nikikufa mkono na mwili vitaoza hapa, moyo ndio utaenda. Sasa hiyo mkono nilipewa ya kunilinda, kama kimeumana, naomba Mungu nguvu ngapi? Kiroho nikuwe sawa, physically naweza rusha ngumi vizuri, na kishindikana ninaweza kimbia kama sungura.
Hey. Okay.
So people will just hurt you intentionally. Wataka kujua kumbe mimi naweza kasirika. My friend, mimi nakasirika kuliko Mwarabu. Mimi si malaika, sababu hata Mungu mwenyewe hufanya nini? Kasirika. So mimi naweza kuwa mzuri kuliko Mungu? Pastors, don't pretend that ni sawa tu, neema itoshe. Kuna mahali pa neema na kuna mahali neema haitoshi. Ukitaka kujua neema haitoshi, toka hapa enda supermarket.
Yeah.
Enda fanya shopping. Na waambie huyo hotela kwamba neema ya Yesu alishalipa msalabani. Alafu toke na hiyo shopping.
Utafungiwa.
So tafadhali viongozi, people will just hurt you. Sakwa, mnataka tu waone kumbe Sakwa anaweza jamu. Waonyeshe unaweza kasirika. Mimi I don't pretend. When I'm not happy, I'm not happy. Na when I'm happy, I'm happy. Mimi hata siku praise wakiimba vizuri, na watoa hapa nenda na wanunulia nyama wote. Na wakiimba vibaya na waambia ukweli, mliimba vibaya, hata sitaki kuwaona. Hata meeting yenu toeni hapa, endeni kabisa. Sisi kona mko hapa ama ni uongo? So just be yourself. Lakini mkiwa mnapenda kujificha ficha, unafiki mwingi, unafiki ni dhambi. Be yourself, okay? Hey. Everyone is dealing with their own issues. So pastors and leaders, deal with your own.
Aha.
Nimesikia Omena akisema kwamba amepigiwa simu, amepigiwa simu, amepigiwa simu, aenda deal na issue ya mtu mwingine.
Ni kweli.
Wewe umeacha ya kwako, unaenda una deal na ya nani? Ya mtu mwingine. Jua kwamba everybody is dealing with their own issues. Sijasema ukatae kusaidia, usininukuu vibaya. Create time to deal with your own issues. Charlotte, on Monday mimi huwa napatikana kanisani? Monday ni siku yangu na kukaa na watoto wangu na kuruka na mke wangu, turuke kamba, tucheze mpira, tucheze kati, tucheze shiswenjere vizuri. As kutoka Tuesday nimerudi kiroho. Sababu mchungaji unaweza toka tarehe 1 mpaka tarehe 1 hujarudi kwa nyumba. Mtu atakulindia hiyo nyumba. Mtu atakujengea hiyo nyumba. Sawa sawa. Alafu anza kusema nilikuwa nafanya kazi ya Mungu. Mungu mgani? Mungu anataka mtu anajielewa, mtu amekomaa, mtu anajua anatoka wapi anaenda wapi. Lazima ukuwe wise. Amen. So everyone is dealing with their own issues. Deal with your own issue. Toka kwa nyumba kama pia we, sababu huwezi acha mke wako muongeleshane na kuja kuniambia wangu tuongeleshane aje. How will it apply? Ndugu zangu, kwako umetoka mama muongeleshani, umekuja kwa bishop mwambie bwana, hii ni dhambi bwana. Hata kitu kibeba mke wako asikie anaweza sema yenyewe kweli nilipata mtu. Na that is the nature of a pastor. Hiyo ni uongo. We have to deal with our own issues. Amen. Number 3, maintain healthy physical life. Mchungaji, usikule tu kwa na kutumbo tu mpaka hata kutembea ni shida. Maintain. Hata ukiwa na gari, maintain physical life. Jaribu kuwa mtu nadhifu.
Hotuba.
Watu tusiposema umri tuko nao hamwezi amini. Si ndio? Lakini sasa nikitembea kwa njia, kuna mahali nilienda nilikuwa naitwa Gen Z. Sasa ninaona mara mingi naacha ndevu waone nimezeeka. So you have to maintain a healthy physical life. So ni vizuri kuruka hiyo kamba, sababu amesema kwamba yeye hataenda gym. Anakuambia tu tutaruka na simba, basi ruka. Maintain that physical life.
Another point, get enough rest daily, sleep early. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nilikuwa nishaongelelea mbeleni. Tunasema hivi, pumzika vya kutosha.
Saa 10 na Waonyeshe saa.
Pata mahali pa kupumzika.
Waonyeshe saa.
Tafadhali pumzika vya kutosha.
Yes.
Sababu usipopata enough rest, fatigue itakuua.
Sure.
Utaanza kusema ati ni attack. Si attack, ni kuchoka. Umechoka, haupati nafasi ya kupumzika. Sababu even being a pastor, you are a husband. Ndugu tumeongea akisema ako kazi. Ametoka kazi yako hapa. Atoka hapa aenda pambana na mapepo. Ndugu, ikifika saa 2 aenda kwa nyumba, fanya nini? Lala. Enda upumzike. Sawa sawa. Nadhani niliwaambia ikifika hapo mimi saa 4. Hata kama sababu at the end of the day sijui kama bishop uko na hiyo neema ama Sakwa ama Wafula ama ndugu yangu Daniel. Ni Daniel Fred.
Fred.
Mnaweza kuwa mko na neema kutuliko pengine. Saa 4 unaweza pokea simu ya kuambiwa nataka kukutumia kwa pesa. Simu yote inakuja after saa 3 ni ya shida. Na ukitaka kujua, wacha hata mama yako akupigie simu saa 4. Ukiona simu ya mamako saa 4, unaanza kulia hata kabla ushike. Thank you. So get enough rest. Number B, do exercise. Number 3, eat healthy. Bwana asifiwe. Vile tu saa amedunga hivi ama ndugu Wafula, upata amesimama kwa laini ya mutura.
Bwana eh. Makosa sana.
Ama ameenda hapo stage 2 ama 56.
Momondo.
Frikisi ya kuku na miguu. Ambaye nifungie mama, sababu akileta hiyo rusha nje. Alafu tupigie simu tukuje kama wazee.
Tutakuja mbio.
So lazima ukule healthy. Mimi najipenda. Na watu wapenzi wenye wako hapa najua najipenda. Mimi naweza kukopa 2000 niende nikule tu nyama, nisikie tu raha na kachumbari, nikifikiria shida ndio nitoke huko nikitembea polepole, nikishiba ndo naanza kufikiria vile nitakulipa. Uliza Madeko tunakuanga na yeye. Mimi nikiwa na stress siwezi anza kufikiria sana. Napigia Omeno simu ambaye nimkopesha 2000. Nataka kufanya, nataka kula nyama. Na tunaenda na wafu raizi. Ambia choma ijae. Tukule, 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 by the time utamaliza shida itakuwa imeanza kupata solution. Wacha kuanza kuimba uko wapi Mungu wangu mbona umeniacha? Mungu hajawahi kukuacha. Sawa sawa.
Kikuacha umekufa.
Nasema kwamba eat healthy. Hakikisha uko na kaugali, uko na kasukuma na kaavocado bwana. Kitu mzuri. Sawa sawa. Yeah. Alafu na ya mwisho hapo. Na sijui, I wish sasa angekuwa amekaa karibu na mtu wake vile Collins amekaa na wake hivi. Schedule an annual vacation. Ushaipeleka mke wako out?
Hapo sasa, hapo sasa.
Ushaipeleka mke wako out?
Mama Morgan, ati waulize. Overseer.
Sasa ananiambia time out. Yes.
Mimi wangu nishampeleka, hata leo ako out.
Amen.
Hey! Hey, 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 hey. Sikola umepelekwa?
Hata leo nakula nyama.
Ah.
Amen. Asante.
Oh, ango aende nyumbani. Hata leo anakula nyama. Ango anaenda nyumbani peke yake.
Unajua ninajua wanaume wengi outing wanapelekanga bibi. Kama mtu anaishi kwa nyumba self confused, anamupelekanga out usiku. Hadi usiku ni ngumu.
By the way, men of God and women of God, tenga siku moja.
Siko out.
Wachaneni na watoto, tafuteni mahali mtaacha watoto. Enda na mke wako wawili mahali. Chomeni nyama, kula ice cream, kula mzuri, mkumbushane vile mulianza, angalieni vile muliaidiana, mchochee lile pendo la kwanza. Unajua mapenzi katika ndoa yanakufa sababu hatuchochei. Mtu anasema ndio mambo ni ya utoto. Ile utoto ndio ilifanya mkakutana. Hawa ni wapuzi, watu ambao hawajielewi.
Wapumbavu
Hawa ni washenzi. So tafadhali mchungaji, just make a routine. Siku moja kwa mwaka peleka kwa mama outing.
out.
Sikiza, wengi wenyu mumesema tangu muolewe hamujawahi. Ndio ninawatetea hata tu moja, peleka mama nje. Ndio utarealize oh, kameanza kuzeeka.
Peleka mama out.
Uanze kumumaintain. Wengi wetu hata hatujuani, wacha nitoke huko. Tutakuwa na couple seminar, tutaongea mengi. Maintaining health social life, maintaining a healthy social life. TikTok, Facebook, SpaceX, Instagram, nataka tuangalie. We have to maintain a social healthy life. Reach out and connect with the people in real time. Kama vile nilishukuru ushuhuda ndugu zako, alisema walikutana na Cameline kwa social media, akafanya bidii, wakakuja wakaconnect in a real life. After there amefanya, tumefanya nini? Tumeunganika. Unaona? Lakini sio Facebook, wewe ni mchungaji wa kike unapiga picha, unaonyesha watu. Wanaume hawataki wake wa makalio. Wanaume wanaoa bibi wa akili. Unaoa bibi na makalio kubwa, unaenda kukula.
Ukweli mchungu.
Sikiza, tumia social media kutukuza Mungu.
Swali.
We are friends with this man. Our social media is all over. Mahubiri tu. Si ndio?
Swala tusikie.
Mama wakati yani unapata, sikiza wa mama, unachukua masaa 5, 30 minutes kujipamba, umejifungia, alafu unatoka huko a half naked. Ulikuwa unaficha nini? Hiyo umepungukiwa akili. Swali?
Ulemavu wa akili. Swali.
Yes.
Yule kama huyu wangu nilioa akiwa 1GB na amenona na umetaja makalio.
Hiyo wewe ndio umetunza hivyo. Wewe kwanza inafaa upongezwe. Lakini sasa yeye atumie mwili kutukuza Mungu, asiitumie kuangusha wanaume wengine kwa mtandao.
Kumbe kweli huyu jamaa adanganyangi.
Amen. Adanganyangi. Number 2. Know which hand you should hold on and which hand you should let go.
Yeah.
Bwana asifiwe sana.
Jua ile
Jua kama mchungaji, kama kiongozi, ni mkono gani unafaa ushikilie na mkono gani unafaa fanya nini?
gani na gani ya kuachilia.
Uachilie. Mimi wanasema hivi, wachungaji, hiyo mlango ikifunguka hivyo, hakikisha kuna kamlango kadogo hapa. Wakikuja wanaweza enda. Let them go.
Go.
John anasema they went because they were not ours.
Because they were not.
Wangekuwa wetu wangebaki.
Wangekaa.
Na nikwambie kitu kimoja, baraka zako haziko na mtu alienda. Baraka zako ziko na mtu uko naye, na hiyo mtu mwenye unaenda kukutana na yeye. So anza kusema ati huyo ndugu alikuwa ndiye alikuwa anatulipianga kanisa, hiyo ilisha. Kuna mtu analeta mtu wa kununua shamba. Be the first person. Hapo ndio shida. Be the first person, pastor and leaders, to forgive, and be the last person to offend. Hapo siwezi pata amen. Ukuwe mtu wa kwanza kusamehe na ukuwe mtu wa mwisho kukosea mtu. A leader.
Hapo ninajua nitapigwa mawe. Nimesikia mtu akisema ni ngumu. Sio ngumu, ni rahisi zaidi. Kuwa mtu mwepesi sana kusamehe na wewe usio mtu wa kukosea watu. Sawa sawa. D, manage your virtual space and virtual interaction on social media. The more unajulikana, the more private you should become. Sababu uchungaji kuwawa ni dakika 2.
Sure.
So hata ukipost uone watu wamecomment sana, si lazima ujibu zote. Jaribu kujiweka kiwango tena. Sawa sawa. Protect your privacy. The more public you become, the more private you should be. Yaani ukijulikana sana, inafaa tena ukae maisha ya siri sana. Sababu kuna msemo zote wanasema kula nao lakini usiruhusu wakupikie. Sawa sawa. Kukula, kula na wao. Ulisikia Sifuna akisema, Edwin Sifuna alisema mimi si rafiki wa Cheruiyot, ni vile sasa hivi vile mambo imekaa mbaya, siwezi panda ndege bila mtu wa UDA.
Yes.
Vile niliona mtu wa UDA ameingia, ndio mimi ODM nikafanya nini?
Nikai.
Nikaingia. If that tukikufa ODM poteze, ODM imepoteza, UDA tumefanya nini?
Imepoteza.
Poteza. So kula na wao lakini usiruhusu wafanye nini?
Wakupikia.
Number 3, invest in quality family time. Tafadhali watumishi, tupate muda tukae na watoto, tujue wana perform aje, wana behave aje, wanakula aje. Niruhusu, najua muda wangu umeisha, niruhusu nikimbie kwa hizi 5, alafu tutakuwa tunamaliza. Number 6 tunasema hivi, be yourself. Just be yourself. We all have a certain personality that is best suited to fulfill our God's ordained purpose. Sisi wote tuko na kitu ya kipekee ambayo Mungu amekuita wewe atumie kitu cha kipekee. Kama sasa unaona akiimba anatukuzia Mungu hapo kwa kipekee. Kila mtu ako na ile uhalisi wake. Just serve God with what you have.
Peculiar person.
Bwana Yesu asifiwe sana. God will never use what he didn't give you. Atatumia kile alifanya nini? Alikupea. Kuna wakati ndugu Collins alikuwa anaimba na mtu akakuja akasema nimesikia wimbo nataka niokoke. Ambia ulitumia kipaji chako kuhubiria huyo mtu. Amen. Fidel, weka tu swali lako sababu unamaliza alafu nachukua swali. Number 2, B, you cannot change your personality. You can only refine it. Sawa sawa. Hauwezi badilisha kuwa Sakwa. Unaweza boresha tu ukuwe Sakwa bora. Si ndio? So stop copying but just refine. No personality is better than other. Hello. Usianze kusema ati mimi niko bora kuliko Meno. Kumbe hata Meno, kumbe hata Madeko hana kitu. You are not. Every personality iko equal. That is why Mungu amepea huyu hii, amepea huyu hii, ili tukuje tujenge mwili mmoja wa Kristo. Amen. Your leadership is at its best when you are yourself. Uongozi wako, nasema uko katika hali mzuri Bishop Omeno, wakati ni wewe Omeno unaongea. Si ati Madeko alikupea maneno ya kukuja kupea watu. When you are yourself. God cannot use what he did not put in you. Be yourself. Then lastly, do not compare yourself with others. It is not wise. Bwana asifiwe sana. Ati mimi nilienda huko nikapata wako na spika 16, pia mimi nataka nikuwe na spika 18. Just serve God with what you have. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amekuweka hapo my brother na sababu. Mungu amekupatia kila amekupatia na sababu. Na wakati Mungu anataka kukuinua, atakuinua. Bwana Yesu asifiwe sana.
So be yourself. Napomalizia na ya saba, be yourself and never make anyone sees you as you are wrong. Sikiza, na hiyo ndio makosa wachungaji wengi tunafanya. Ushauri mchungaji mwenye ajiamini ama kiongozi mwenye ajiamini, hata akisimama kuongea, ushaipea mtu kupreach alafu aseme sikuwa nimejiandaa, hata sio mimi ninaongea, au nashangaa ni sanamu ni nini naongea, ni jini naongea.
Magoso.
Alafu anasema kwamba unajua nimeona wapakwa mafuta kuliko wakawapa sababu umeomba kunisikiza, mtanisikiza. Wakati wewe umesimamishwa, ni wewe Mungu anataka kuongelesha, kukutumia wewe. Usijidunishe. You are special. Na Mungu alikuita kwa sababu uko na upekee, uko na kitu ya dhamana ambayo mimi sina. Sababu hata tufanyaje, I will never be you and you will never be me. Inaeleweka vizuri? Nataka usikize hii napomaliza. From being vulnerable and superhuman, Jesus is truly and deeply human. He is vulnerable to anger and weariness. He is vulnerable to fear and anxiety. As the blood, sweat, and tears at Gethsemane demonstrated. He is perfect not because he never tried, he never get tired or go weary. He was perfect because he knew the way to respond to his weariness by withdrawing from his disciples to dislocate place to rest and pray. This is the hidden ground from which his ministry arises. Hii ni mambo ya msomi mzuri wa theolojia anaitwa Mike Cosper. Anasema kwamba Yesu licha ya kuwa hakuwa mwanadamu wa kawaida, Yesu alikuwa ndio mwanadamu, lakini vile vile pia yeye alipitia shida kama njaa, kuchoka na hasira. Na tunaona akiwa na shaka hata wakati anapoomba mpaka damu inafanya nini? Inatoka katika Gethsemane. Lakini anakuja kuwa perfect kwa nini? Yeye alijua kujitenga. Wachungaji, Yesu angehubiria watu 5,000 na anatoa mapepo mtu mmoja na anaenda kujitenga.
Sure.
Wewe unataka uangusha watu 50 ndio uonekane uko powerful. Ushenzi utakuua, upumbavu itakuua. Jua majira na jua nyakati. Unless kuna swali, nataka kusema hii ni msemo wa msomi mmoja mzuri, rafiki yangu anaitwa Anaïs Nin. Anasema hivi: love never dies a natural death. Upendo haukufi kifo cha kawaida. It dies because we don't replenish its source. Upendo unakufa sababu hatuchochei chemichemi. It dies because of blindness. Wakati mtu anakuambia, wakati mke analalamika, wakati kiongozi analalamika, auangalii, you are blind. Upendo unaendelea kufanya nini? Kukufa. It dies because of errors. Umefanya makosa, mtu akakuelewa, umerudia, mtu amekuelewa, unarudia, upendo unaendelea kufanya nini? Kukufa. It dies because of betrayal. Ulisaliti, tena umenisaliti, tena umenisaliti.
It dies of illness and wounds. Inakufa sababu ya ugonjwa na majeraha. Sababu wakati ulinisaliti iliniuma. So inakufa. It dies because we tarnish each other. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niachie hapo unless kuna swali ili nikaribishe our moderator na youth pastor. Nichukulie vile vikaratasi ambao wapenzi wameandika. Wakati Fidel nilikuona ukiwa na swali, so now you can ask.
As a leader, nini inaweza kufanya uache kujidharau na kujidunisha?
Self esteem.
Na kama hauna?
Hauwezi kosa, Mungu hawezi kukuita wakati hauna. Angalia wakati Musa alisema siwezi ongea. Amen, na nimekuinulia Aroni. God will always raise you sababu anajua anataka kukutumikia.
Shika. Shika. Ambia weke kwa moto.
So hakuna kitu ambaye inaweza fanya ujidharau.
Ambia weke kwa moto.
Swali lingine? Yes, uliza tu.